Sisi Afrika ama sisi Tanzania tukionaga kitu hichi hatujakizoea huwa tunakikatia tamaa, tunaona hicho hakitafanikiwa. Tunapenda kufanya vitu vinavyofanana fanana. Ndio maana sasa hivi Tanzania baada ya kuja mimi kumekuwa na vijana wengi tena wamekuja nyuma. Baada ya kutokea Alikiba vijana wengi wamekuja nyuma. Baada ya kutokea fulani wanakuja, kwa sababu mwanzo kinavyoanza kuna mtu ana imani nacho kama kitafanikiwa. So changamoto ya mwanzo ilikuwa ni watu kuamini kwamba hichi kitu unachokifanya kinaweza kalisha familia, maisha yakaendelea. Ilikuwa ni ngumu. Lakini kitu cha pili ambacho kimekumbana nacho ni kwenye kukitengeneza thamani hichi kitu unachokifanya. Imetumia muda na ugomvi mwingi kutengeneza thamani kitu unachokifanya. Tanzania tunachukulia taarifa yote au ujuzi yote ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo huwezi kumwambia, ndio maana walimu Tanzania unaona kama wanalalamika maisha yao ni ya chini. Na mimi pia naongea katika upande wa walimu.
Ndio.
Unamfundisha mtu namna ya kutengeneza kipato kupitia mitandao, namna ya kutengeneza biashara ikuwe kubwa. Lakini yeye haoni faida anayoipata, yeye anaona kile kiwango kidogo anachokulipa na inauma kabisa. So hizi ni changamoto nilianza nazo, ila sasa hivi niko kwenye changamoto zingine. Changamoto ambazo sasa hivi ninazo, Duka Huru imekuwa kubwa.